Kwanza mlango wa 15 ule mstari wa 22. Wafalme wa Kwanza, Samueli wa Kwanza mlango wa 15 na ule mstari wa 22, Biblia inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Na tutulie tumshukuru Mungu. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako lilokusudia kusema nasi kanisa lako. Tunanyenyekea kwako, maana tunakuhitaji wewe. Tukuze mwanao mpendwa Yesu Kristo katika ibada hii, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Jana tumeanza semina kwa kuwa na kichwa kinachosema maombi ya kuatamia, kwenye mabano kubarikiwa mpaka kuwa baraka. Na tumeweza kuangalia mambo kadhaa katika somo hilo ambalo Mungu ametupa kwenda nalo, na tukafika kwenye hatua ya kuangalia juu ya ajenda muhimu za maombi za kuatamia. Na jana tuliweza kuangalia ajenda moja tu ambayo ni tutajifunza tena ajenda mbili baadaye ambazo ndani yake kuna vitu vya muhimu sana ambavyo Mungu ametutuma kusema na kanisa lake. Kwa hiyo sio kitu ambacho unahitaji kukosa. Mungu akupe nafasi angalau tuwe pamoja leo katika nyumba ya Bwana. Kanisa, Bwana asifiwe. Katika ibada hii tutajifunza juu ya uhusiano kati ya usikivu na kesho yako. Tutajifunza juu ya uhusiano kati ya usikivu na kesho yako. Uhusiano kati ya usikivu na kesho yako. Na katika jambo hili tutatazama mambo matatu makubwa ambayo pia yana vipengele kadhaa kulingana na jinsi Mungu ameniruhusu kusema na wewe. Na huu ni ujumbe kwa ajili yako. Wakati nimeendelea kuomba kwa ajili ya mahali hapa Columbus, kila mahali Mungu anaponipa kwenda kuna ujumbe maalum amenipa. Lakini ujumbe wa hapa ni huu: uhusiano kati ya usikivu wale amsho yako. Na jambo la kwanza kabisa kwa wale ambao tunaandika, na ninakusihi sana usikose mahali pa kunoti kitu. Jambo la kwanza, tambua na kuzingatia ya kuwa, tambua na kuzingatia ya kuwa unayo kesho njema na kubwa sana ambayo Bwana amekuandalia. Tambua na kuzingatia ndani yako ya kwamba unayo kesho ambayo Bwana amekuandalia. Ni jambo la kwanza la muhimu kufahamu ndani ya moyo wako na kuzingatia na kukumbuka kila wakati kwamba una kesho njema tena kubwa ambayo Mungu amekuandalia. Sote tulioko hapa na wale ambao mnatufuatilia kwa njia ya mtandao, kila mtu ana jana yake, ana leo yake, ana kesho yake. Jana ilikuwa na mambo mengi sana kwenye maisha ya mtu kulingana na alichopitia. Tukisema kila mtu aanze kuelezea jana yake hapa, nyingine hata mtu hataki kuzikumbuka. Wapendwa, Bwana asifiwe. Mwingine anatamani hata kama ni kitabu huo ukurasa angeuchana, usiwepo kwenye hicho kitabu wa jana yake. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo aliyopitia na vitu alivyokutana navyo na mambo mengi na magumu aliyokutana nayo, kiasi ambacho wakati mwingine, wakati mchungaji Kipiki ameanza kuimba ule wimbo haijawa rahisi, nimewaza mbali sana, kwa sababu kuna wengine mkijiangalia hapa alafu ukapiga picha 10 years back, yani you see mess, yani unaona balaa, unasema hebu niache kuassume, niache kufikiri ile siku. Lakini kila mtu ana jana yake, there is no way, ipo. Na kwa sababu kila mtu ana jana yake, ni muhimu sana kufahamu ndani ya moyo wako ya kwamba jana yako tayari ni jana. Jana yako tayari ni jana, haiwezi ikawa leo wala ikawa kesho, tayari ni jana. Katika lolote ambalo ulipitia jana, fahamu hivi leo ya kwamba kila unachopitia kwenye maisha yako kina mambo mawili makubwa ndani yake. Ndani yake kina maumivu yake. Wapendwa, Bwana asifiwe. Chochote unachokipitia kwenye maisha kilicho kigumu kina maumivu yake, lakini pia kina fundisho, lesson. Kuna maumivu, pain, alafu tuna fundisho, lesson. Kusudi la Mungu sio wewe kutoka jana yako kwenda mbele ukiwa umebeba maumivu ya jana yako. Kusudi la Mungu utoke jana yako kuelekea kesho yako ukiwa umebeba ulichojifunza jana. Usimove kwenye maisha na maumivu ya jana. Move kwenye maisha na funzo la jana. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa sababu ukitembea na funzo la jana linakusaidia usifanye kosa leo litakaloharibu kesho yako. Kwa hiyo usitembee kwenye maisha kwa kutazama jana yako. Na ndio maana hata Biblia inasema, tazama nitafanya jambo jipya. Na anazungumza juu ya yale mambo ya kale hayatatajwa tena kwenye maisha yako. Kwa lazima ujifunze juu ya jana yako ipo tu, and you cannot change yesterday. Moto wa jana tayari leo ni majivu, tutawasha mwingine. Kwa hiyo lazima tujifunze kuna jana, lakini hiyo jana isiwe kikwazo cha leo yako inayotengeneza kesho. Fahamu pia una leo kwenye maisha yako, unayo leo. Leo ya. Kwa hiyo lazima uwe makini sana, ni kitu gani unawaza leo, ni kitu gani una invest leo, ni kitu gani unafanya leo. Na chochote unachofanya leo sio kwa ajili ya jana. Unachofanya leo ni kwa ajili ya kesho. Wangapi tunaenda pamoja hapa? Na kwa kuwa umeelewa ya kwamba una leo, basi ndani yako ufahamu kama Mungu amekufikisha leo, basi kuna kesho. Mtu mmoja alinifuata akaniambia, mtumishi, yani kweli maisha yangu ni mabaya sana, na kwa kwanza sijui kama nitafika mahali popote, yani maisha yangu sioni chochote cha maana. Nikamwambia, mpaka sasa hivi huoni cha maana? Akaniambia sioni. Nikamwambia, unanisikia? Akaniambia ndio. Unaniona? Akaniambia ndio. Umekuja mwenyewe hapa? Ndio. Bado huoni cha maana? Maana yake si uko hai. Kwanza uko hai, mshukuru hata Mungu. Umekuja hata hapa, mshukuru Mungu hata umefika hapa. Akaniambia, kwa hiyo unataka kuniambia? Nikamwambia ni muujiza kuongea na mimi hapa na tunaelewana. Akaniambia basi niombee toba kwa Bwana. Kama jambo ndio hivi, inabidi nitubu sana kwa machozi. Kitu gani? Ni kwa sababu hajui leo nayo ni baraka tayari. Kwa nini?
Ni dalili ya kwamba una kesho. Wapendwa, Bwana asifiwe. Sasa kama una kesho, unahitaji kufahamu hili. Vita unayokutana nayo leo hailengi leo, inalenga kesho yako. Adui hakupigi vita leo. Kama najua kuna mtu unanisikiliza saa hii, unapita mahali pembamba, lakini nataka nikuambie kwa neno la Bwana, hiyo vita unayoiona, huo ugumu unaouona, hiyo kupanda na kushuka unakokuona, hayo machozi, hayo maumivu, not for today. Yote hayo ni kwa ajili ya kesho yako. Na ukitambua ya kwamba haupigwi vita leo kwa ajili ya leo, kwa sababu leo tumeshaiona. Adui anakupiga vita kwa ajili ya kesho, pengine ambayo hata wewe mwenyewe hujaiona. Maombi yangu kwa Bwana, Mungu akufungue macho uone kesho yako ilichobeba kwa ajili yako. Kwa sababu Mungu akikufungua macho ukaona kesho yako ilichobeba kwa ajili yako, utasema kama Paulo, kwa hiyo hatulegei. Ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanya upya siku kwa siku. Dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda inatufanyia kitu kilicho cha milele. Hatuangalii vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Maana visivyoonekana ni vya milele, bali vinavyoonekana ni vya muda. Huwezi ukasema hii sentensi kama huoni kesho. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima ndani ya moyo wako ufahamu vita yako ya leo inalenga kesho yako. Mapambano unayoendelea nayo leo, kumbuka ni kwa ajili ya kesho yako. Wazo utakaloliwaza leo ujue kabisa lina affect kesho yako. Kuna kitu litafanya kwenye kesho yako. Nimetumwa kumwambia mtu mmoja kwenye madhabahu hii, kwenye ibada hii, kumwambia unayo kesho njema. Vita unayokutana nayo sasa isikukatishe tamaa ukapunguza mwendo, bali endelea mbele. Usitazame leo, tazama kesho iliyo njema katika maisha yako. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Mshike mkono jirani yako, mwambie usitazame leo, tazama kesho. For example, kuna watu mko hapa, nani aliyejuaga kweli hujawahi kufikiri? Mmoja wapo ni mimi. Oi, tutakiane amani kwanza. Yaani lazima uelewe juu ya kesho. Yaani uko hapa, yaani unasikiliza neno ukiwa Columbus, Ohio. Mchungaji Shalom baba. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yaani angalau Mungu anataka aweke kitu ndani ya moyo wako kufahamu ya kwamba no, ya leo yasikukwamishe. Wakati mwingine ukiwa unalia, futa machozi ukiwa unatembea. Usifute machozi ukiwa umekaa. Unafuta machozi huku unatembea, unalia huku unakanyaga. Sasa kuna mtu analia amekaa. No, usikae, kwa sababu vita yako ulionayo leo inalenga kesho yako. Lakini tunachojua na tunamwaminifu Mungu aliye hai, ambaye ndiye aliyeshikilia kesho yako. Angekuwa ni mwanadamu mwenye kesho yako tungeogopa, lakini maadamu ni Mungu aliye hai ana kesho yako, hatuna mashaka naye. Hiyo kesho imetunzwa kwenye freezer sahihi na haitaharibika. Washindi sema amen. Adui anaweza akakuchelewesha, lakini hatakataza, hatazuia cha Mungu kwenye maisha yako. Anaweza akachelewesha kidogo, akaweka vikwazo vikwazo kabla ya saa ya Bwana. Saa ya Bwana ikifika, Mungu mwenyewe ndiye atakuwa front line. Na akiulizwa anasema unachagua moja, umwachie mwanangu kimya kimya au nikutandike kwanza. Farao aliulizwa, utawaachia au nikukungute kwanza? Siwaachii maji kuwa damu. Kwa hiyo una kesho. Lazima ufahamu moyoni unayo kesho. Jambo la pili, andika. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya usikivu na kesho yako. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya usikivu na kesho yako. Kwa Kiingereza usikivu wa kusikia na kesho yako.
Na hapa ili tuelewe vizuri, tutaangalia kwa mifano tu kwa ufupi sana. Tuangalie mfano wa Ibrahimu. Mfano wa Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo, ule mlango wa 12, ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Sasa mstari wa pili na wa tatu, ile ni future, ile ni kesho ya Ibrahimu. Nami nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, na yakulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Huu mstari wa pili na watatu nataka uone, hii ni kesho ya Ibrahim. Ni kesho ya Ibrahim. Lakini ilikuwa inategemea nini? Ilikuwa inategemea mstari wa kwanza. Huo mstari unasemaje? Toka wewe na jamaa zako uende mpaka nchi nitakayokuambia. Maana yake mstari wa pili na watatu, ili utimie kwako Ibrahim, lazima utimize mstari wa kwanza. Unautimizaje? Mpaka usikie. Kama asingesikia, asingepata cha kutii, asingepata pa kwenda. Asante Yesu, Ibrahimu alisikia akaondoka, na tunajua alienda Kanaani. Kwa hiyo kesho yake ilikuwa imefungwa kwenye usikivu wake. Wangapi tunaenda sawa? Ukiangalia Sauli, mfalme Sauli, ile Samueli wa kwanza 15:22 tuliyosoma na watu 14:15, utaona Mungu akimpa maelekezo Sauli kitu cha kwenda kufanya kwenye ile vita. Na tunajua aliambiwa asiache kitu wala asibebe kitu. Mungu alimwambia hata asichukue mateka wala asichukue nyara. Yule ndugu hakufanya jambo baya kwa jicho la kwetu wanadamu, kwa sababu alichukua wanyama kwa ajili ya dhabihu. Hakikuwa kitu kibaya, kwa sababu hakuchukua kwa ajili yake, kwa ajili ya Mungu. Lakini tatizo, aliambiwaje? Asichukue chochote wala asirudi na kitu. Wakati Samueli anamfuata anamwambia, ni nini hicho ninachosikia wewe Sauli? Sio sauti za wanyama. Akamwambia, ndio, nimemchukulia Bwana kondoo na ng'ombe wa dhabihu. Akamwambia, je, Bwana huzipenda sadaka kuliko kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Maana yake kilichokugharimu ufalme wako, kwa sababu Bwana amekukataa, kilichokugharimu ufalme wako, usikivu wako hauko sawa. Kwa hiyo tunaanza kuona tena connection iliyopo kati ya kusikia na kesho ya mtu. Wangapi tunaenda sawa?